Wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, karibu katika udukuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni Juni 7 mwaka 2017, kwenye upande wa Ramadhani, nafikiri tupo kwenye kumi la pili ufunga Ramadhani, tupo kumi la pili, tunaelekea kulimaliza napo tuelekee kumi la tatu ambapo tutakuwa tunakutana na sikukuu ya Idi. Karibu katika udukuzi huu. Naam. Mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, kama kawaida leo katika meza yangu nina magazeti ya hard news na pia nina magazeti pendwa, magazeti ya udaku. Kwa hiyo nitakwenda kukudukulia nikianza na gazeti la Mwananchi ambapo stori kubwa imeainishwa hapa. IGP Sirro akaribishwa Rufiji kwa mauaji. Alikuwa ameenda kuzungumza na wazee. IGP Sirro akaribishwa Rufiji kwa mauaji. Alikuwa ameenda kuzungumza na wazee. Hiyo ndio stori kubwa ambayo imeainishwa ukurasa wa mbele. Upinzani walia na kanuni ya kukiukwa kwa adhabu ya Mdee. Upinzani walia na kanuni kukiukwa kwa adhabu ya Mdee. Wabunge waipa serikali njia za kutekeleza bajeti. Wabunge waipa serikali njia ya kutekeleza bajeti. Kuwait yaitosa mgogoro wa kata na majirani zake. Kuwait imetosa mgogoro wa kata na majirani zake. Pia kuna habari picha hapa, Rais Magufuli akitaja sababu za uteuzi wa Anna Mghwira. Rais Magufuli ataja sababu za uteuzi wa Anna Mghwira. Ni chimbe kidogo iko ndani, mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online. Hiyo ni kutoka Dar es Salaam jana. Rais John Pombe Magufuli ametoa ufafanuzi wa uteuzi wa mjadala aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Anna Mghwira na kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, nafasi inayolinganiwa na ya waziri. Nafasi ya ukuu wa mkoa inalinganiwa na ya waziri. Ndesamburo azikwa, Askofu Shoo ataka mali zake zisigombaniwe. Hiyo pia ipo kurasa namba 3, mali za Ndesamburo zisigombaniwe. Hayo ni matakwa ya Askofu Shoo. Wabunge wataka ma MC wapiga picha watozwe kodi ya ma MC na wapiga picha. Wabunge wametaka watu hao pia watozwe kodi. Nafikiri baada ya kuonekana kazi yao labda pia inazalisha kipato kikubwa. Shilingi bilioni 16 za nunua vifaa vya sayansi shule za sekondari. Hiyo pia ipo kurasa namba 6 katika gazeti la Mwananchi leo. Maelezo ya Lissu yatua mahakamani. Hiyo pia ni shtaka hilo, ipo namba 7 ukurasa gazeti la Mwananchi leo. Historia ya ujenzi wa barabara ya Upole ya mchefua mbunge, pia ipo ukurasa namba 8. Miundombinu, afu wafanyabiashara pia wafanyabiashara wadanganyifu waonywa. Hiyo pia ni ukurasa huu huu namba 8 katika gazeti lako la Mwananchi. Moja kwa moja nikurushe katika Mwananchi michezo mwishoni huku ukurasa wa 40, gazeti na kurasa nyingi kwelikweli. Mamilioni ya fedha yalivyolizwa wachezaji, Mamilioni ya fedha yanavyowaliza wachezaji, mamilioni ya fedha, mambo ya umaarufu hayo, Mamilioni ya fedha yanavyowaliza wachezaji. Kuna habari picha hapa inaonyesha beki wa Nukuru All Stars Mukwana wakati wa mchezo wa mashindano ya SportPesa Super Cup yanayoendelea kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Picha hii imepigwa kwa hisani ya Montenegro Limited. Picha hii iko poa kwelikweli hapa, inaonyesha kijana akiuondoa mpira eneo la hatari. Conte Conte ataja sura anazozitaka Chelsea. Conte Conte huyu naye ametaja sura ambazo anazitaja anazozihitaji Chelsea. Arsene Wenger ampandia ndege Mbappe. Arsene Wenger ampandia ndege Mbappe. Buriani Cheick Tioté, dunia itakukumbuka huyo Cheick Tiote, hiyo dunia itamkumbuka Buriani. Ugaidi kuipoka kata kombe la dunia mwaka 2022. Dr. Mwakyembe awapigania U17. Dr. Mwakyembe awapigania U17. Matokeo ya mwisho ya Serengeti Boys kufungwa na Niger katika fainali za African U17 Gabon. Hiyo Dr. Mwakyembe sasa awapigania. Makala aokoa walotoswa Mbeya City. Huyu Makala aokoa walotoswa Mbeya City. Kuna habari picha hapa inaonyesha kocha wa makipa wa Taifa Stars Patrick Mwangata akimfua kipa wa timu hiyo Aishi Manula wakati wa mazoezi Stars kwenye mji wa Alexandria nchini Misri. Stars inajiandaa kucheza na Lesotho Jumamosi hii kwenye uwanja wa Azam Complex Mbagala jijini Dar es Salaam. Hiyo pia ni habari picha inaonyesha huyo kocha wa makipa akimchua kipa wa Taifa Stars. Kweli moja kwa moja nikupeleka katika gazeti la pendwa, gazeti pendwa hili Risasi. Gazeti la Risasi ambalo linatoka siku ya Jumatano, ambapo stori kubwa imeainishwa hapa kwamba zile sauti za kimahaba mtandaoni, dude la Wema Mbowe kimenuka. Zile sauti za kimahaba mtandaoni, dude la Wema na Mbowe kimenuka.
Steve Nyerere adaiwa kuhusika, sauti zile. Steve Nyerere pia adaiwa kuhusika. Wahusika waitwa polisi, wahusika waitwa polisi. Hapa kuna habari na kuna picha ndogo inamuonyesha Tundu Lissu na Meya pia Steve upande huu wa kushoto. Tundu Lissu, Meya Jacob wa Ubungo watema cheche. Kuhusiana na sakata hilo, Tundu Lissu na Meya Jacob wa Ubungo watema cheche. Pia ukurasa huu wa mbele imeonyesha story ya mazishi ya Ndesamburo Moshi yote kimya. Mazishi ya Ndesamburo Moshi yote kimya. Mwingine auawa kwa risasi Kibiti. Mauaji ya Kibiti bado yanaendelea. Mwingine auawa kwa risasi Kibiti. Siku 9 baada ya Sirro kuapishwa, mwingine auawa kwa risasi Kibiti. Naam, Sirro kwa inabidi akae na wazee kwa sababu mauaji bado yanaendelea. Naam, na msiba wa Ivan bado kwetu ni wimbo tunaendelea nao. Naona ukurasa namba 3 imeandikwa msiba wa Ivan. Unaweza pia ukajipatia gazeti lako la Risasi ukaona kwa undani. Faida za kumwekea ngazi ya mafanikio rafiki ama ndugu. Faida ya kumwekea ngazi ya mafanikio rafiki ama ndugu, yaani rafiki yako na ndugu yako kumwekea ngazi ya mafanikio ina faida. Basi jipatie gazeti hili la Risasi uweze kuona kuna faida gani kumwekea ngazi ya mafanikio rafiki ama ndugu. Mgwira aapishwa, hiyo pia tumeiona kwenye ukurasa namba 5. Mgwira aapishwa ni jana Ikulu Dar es Salaam. Mwingine wa Kibiti pia tumetoka kuiona, imeandikwa na Isa Mnali katika gazeti hili. Kutoka Shangingi mstaafu anakuambia asali haionjwi kwa jirani. Shangingi mstaafu huyu wa gazeti la Risasi anakuambia asali haionjwi kwa jirani. Unaweza ukaona hapo. Tiba na chakula, maganda ya ndizi yanarudisha mood. Maganda ya ndizi yana uwezo wa kurudisha mood kwa mtu ambaye hauna mood. Kwenye upande wa chombezo, katuni na tangazo, kuna Jimama kutoka Koromije namba 23. Hiyo ni riwaya inaendelea hapo. Hiyo inaendelea riwaya inakwambia Jimama kutoka Koromije, ipo sehemu ya 23. Pia kuna hadithi nyingine nayo kusisimua inasema basi shemu usiliamshe dude. Naam, unaweza ukaona wapenzi wa riwaya wanaweza kuwa wananielewa zaidi. Basi shemu, alafu kuna mkato kidogo hapo inakwambia usiliamshe dude. Na mambo ya riwaya hayo. Kwenye upande wa Risasi, Risasi ukurasa wa katikati anakuambia shtuka, wasomaji 20 tayari wamesha zawadiwa. Msanii azimwa kwa mkwanja wa Ringtone alia na hatimiliki ya msanii huyu amezimwa na mkwanja wa Ringtone alia na hatimiliki. Ukijipatia gazeti hili unaweza kuona ni msanii huyu ni nani na amelizwa kiasi gani. Maua Sama afungukia kuopoa PDG mzungu ya Maua Sama baada ya ile sakata sakata kidogo na Ima the Boy. Sasa naona afungukia kuopoa PDG mzungu. Jipatie nakala yako hii uweze kuona. Usiku wa Idi Dar Live, wakali wapya wa Zanzibar Stars hawa hapa. Idi ile usiku wa Idi pale Dar Live wakali wa Zanzibar Stars tuweza kuwaona pale. Hii ni upande wa Risasi mchanganyiko siku hii ya Jumatano. Mfungo wa mliza Amanda. Amanda huyu alizwa na mfungo. Shilole amlilia Mungu akaunti yake kuingiliwa. Shilole akaunti yake ya Instagram amlilia Mungu baada ya akaunti yake kuingiliwa. Joketi aibua shangwe Songea. Joketi mwanadada mrembo aibua shangwe Songea. Chuchu nanyonyesha na bado nafunga. Chuchu Hans huyu ananyonyesha lakini bado pia anafunga. Imeandikwa na Mayasa. Mama Lulu amaliza bifu na Mama Kanumba. Na huo ndio mwisho wa udukuzi wa magazeti hii leo. Nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea, utazamaji mwema. Pia nikukumbushe kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu, ujiunge na familia kubwa ya wapenzi wa comedy nchini. Pia nikukumbushe kuendelea kufollow account zetu katika mitandao ya kijamii, follow MC Pilipili, follow Pilipili Foundation. Pia usisahau kunifollow mdukuzi wako asubuhi ya leo, Salumkim katika mitandao ya kijamii. Asanteni na siku njema.